Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya marappers kutoka Kenya. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Khaligraph Jones Omolo OG, anaitwa hivyo, kutoka pande za 254 nchini Kenya. Sasa of course ukiangalia ni kwamba Khaligraph ni msanii ambaye amefanikiwa sana kwenye upande wa mziki huo wa hip hop ukilinganisha na baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania. Hapa Tanzania bwana, ukizungumzia marapa bwana, wengi sana sasa hivi kama vile wamebweteka, wanafanya michongo mingine, lakini tunaona kina Young Lunya kidogo wanajitahidi, lakini kwenye marapa wengine ambao wapo hapa Bongo kwa muda mrefu, wengi sana sasa hivi tunaona kama vile wameflash, wanaendelea na mishe nyingine tofauti kabisa na game ya mziki. Labda hatujajua, labda rap game hapa Bongo hailipi au vipi, lakini kitu ambacho amekifanya Khaligraph Jones ni kama fedhea hivi kwa wabongo. Nadhani umesikia akiwa anazungumza kwamba ametoa masaa 24 kwamba ajitokeze rapa yoyote ule mkali kutoka Tanzania. Yeye mwenyewe Khaligraph anasema kwamba hapa Bongo sasa hivi hakuna kabisa rapa bora na yeye mwenyewe amesema kwamba yeye ndiye rapa mkubwa zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki na hata Afrika nzima, kwa sababu yeye amechukua tunzo ya rapa bora kutoka Nigeria. Unaelewa? Yani kule Nigeria katika upande wa marapa hakuna rapa. Rapa amekuja kuchukua hiyo tunzo ya marapa ya rapa bora kule Nigeria, alikuja akachukua Khaligraph Jones. Lakini pia kwa upande wa Kenya Khaligraph Jones pia ndiye ambaye amechukua tunzo hiyo ya kama rapa bora zaidi. Sasa amesema kwamba yeye sio tu kwamba ni Nigeria na Kenya peke yake, hapana, ni mpaka Tanzania. Umeona eh? Na Khaligraph bwana, kuna interview kadhaa ambazo zimemuonyesha akiwa anawakandia kweli kweli wa Bongo. Umeona? Sasa wabongo nao pia wamemkandia vile vile Khaligraph. Amedai kwamba kwanza kabisa anasemaje, yeye ndo rapa bora kwa upande wa Afrika Mashariki kwa sababu hata show hapati huku Tanzania. Umeona? Yaani Khaligraph Jones bwana, upande wa show hajawahi kupata show yoyote huku Tanzania, lakini Watanzania wengi tu mpaka marapa nao pia wamekuwa wakienda kuperform Kenya kama kawaida. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mziki wa Tanzania mpaka kwenye upande wa rap bado unafanya poa kuliko mziki wa Kenya. Ya, na hiyo of course ni kweli kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa Bongo Flava ni kwamba Bongo Flava inafanya vizuri mpaka Kenya. Umeona wasanii wengi sana wa Kitanzania wanaendaga kuperform Kenya mara nyingi mno, lakini wasanii wa Kenya kuja kuperform Tanzania haijawahi kutokea kwa kipindi hiki cha miaka kadhaa iliyopita. Sana sana tunamuonaga Jose Chameleone kutoka Uganda ndo anakuja kuperform Bongo, lakini wa Kenya kuja kuperform Bongo nope, haitokeagi. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba wabongo huku wamechukia wakina Rosa Ree, wakina Nako Tunako, wale wakina Lodaize wote wamemind kweli kweli. Wana huko wakali wa hip hop kutoka Arusha huko ndo usiseme, wametukana kweli kweli, wamesema kwamba wanamtaka huyo Khaligraph Jones aje Bongo wafanye naye battle ya kurap, lakini pia vile vile waingia naye ulingoni wazichape. Kwa hiyo in short ni kwamba sasa hivi Khaligraph Jones wa Bongo wengi sana wamejitokeza kumkandia, yani ameyakoga matusi huko mitandaoni, sio kawaida. Kama unavyojua wabongo hawanaga dogo. Kwa hiyo Khaligraph bwana ameyakoga, na akaendelea mwenyewe akisema kwamba aliandika kwamba nasikia Tanzania marapa wameshika moto, you all have 24 hours to go to the times to go to the studio and record. Yani amewapa masaa 24 waingie studio kwa ajili ya kurecord. Tanzanian rappers mna masaa 24 kama mnajiamini na msiniletee hizo mapiano, ameandika hivyo. Akaendelea kusema kwamba msiniletee mapiano bombo klate, ingieni kwa kiwanja tupimane nguvu, you will respect the OG. Ameandika hivyo Khaligraph Jones. Naona bwana. Sasa hii issue imemkera mpaka Harmonize. Harmonize tunafahamu kwamba alikuwaga ni mshikaji wa Khaligraph Jones kutokana na kwamba mpaka wakafanya ngoma ya pamoja. Nadhani unafahamu collab ya Harmonize na Khaligraph ambayo inaitwa Kwame. Imetoka mwaka huu miezi fulani hivi ya mwanzoni mwanzoni. Umeona? Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba hawa bwana ni marafiki na ndio maana wakapata mpaka hiyo fursa ya kufanya kazi kwa pamoja. Umeona bwana? Sasa baada ya Harmonize na Khaligraph Jones kufanya kazi, sasa baada ya Khaligraph kuja kudondosha maneno machafu kuhusiana na marappers wa Kitanzania, Harmonize naye pia akiwa kama Mtanzania amesimama na Watanzania wenzie kuonyesha uzalendo na kuwatetea marapa wa Kitanzania na kusimama na kumsema vibaya Khaligraph Jones. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost screenshot ya ile tunzo ambayo aliiandika, ile tunzo ya AEA Award ambayo hii bwana ni tunzo, hii ni tunzo ambayo alipewa Harmonize na KALIGRAPH Jones kupitia wimbo wao huo wa Kwame. Umeona bwana, wimbo wa KALIGRAPH Jones ambao alimshirikisha Harmonize. AEAEA People's Choice Award Collaboration Best Collaboration of the Year. Umeona, kutoka kwa upande wa East Africa ni ngoma hiyo ya Kwame ambayo ni ya KALIGRAPH ambayo alishirikiana na Harmonize. Umeona, ambapo KALIGRAPH kupitia baada ya kupokea hiyo tunzo, baada ya kufanya kazi na Harmonize na akapata hiyo tunzo, sasa ni kwamba KALIGRAPH aliposti akaandika kwamba unapologetic 100% Kwame did that thing. Akasema kwamba big shout out to Harmonize, more crossover collaboration to come. Ameandika hivyo. Umeona bwana? Haya. Haya, sasa kitu ambacho hii ndo post ya KALIGRAPH Jones baada ya kupokea hiyo tunzo, na Harmonize akaja akapiga screenshot na kuiposti katika Insta story yake, alafu akaandika kwamba how I went so hard to give you the only award. Ameandika hivyo kwamba jinsi gani mimi nilivyojitoa mpaka ukaja ukapata hii tunzo. This year, kwa mwaka huu hapa, sikujua kwamba you can feel that big and disrespect my brothers. Yani sikujua kwamba utajisikia wewe ni msanii mkubwa kiasi hicho na kuanza kuwakosea heshima ndugu zangu. Akaendelea kwamba you really know all your rap inspiration is from Tanzania bro, don't forget home. Umeona bwana, amesema kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa kitu ambacho kimekuchochea mpaka wewe kurap ni wa Tanzania. Hilo swala usilisahau, umelitoa nyumbani. Unawajua kabisa weusi. What about your daddy Professor J? Umeona bwana, ameandika hivyo kwamba unawajua weusi na vipi kuhusiana na baba yako Professor J? Your level is Lunya and Conboi, Country Boy, and still wanakukalishaga, and still wanakukalisha. You can tell kupitia your collaborations. Umeona bwana, amesema kwamba yani huyu KALIGRAPH level yake ni wakina Young Lunya, Country Boy, umeona bwana, wakina Conboi, na bado hawa jamaa wanamkalisha. Hata ukiangalia collab ambazo KALIGRAPH amefanya na hawa wasanii, unaona kabisa humo ndani wamemfunika. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekisema. Alafu akasema kwamba OG relax, TZ hip hop it's another level. Amemwambia kwamba brother relax, relax, rap ya Tanzania ni level nyingine kabisa. Even we love 254 hip hop. Amesema hata sisi pia lakini tunaipenda pia, tunaipenda hip hop ya 254, yani hip hop ya Kenya. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona kwamba KALIGRAPH bwana amewakosea heshima marapa wa Kitanzania. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.